Njema, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii, na pia namshukuru kwa sababu ya watumishi wake ambayo wameaminia madhabahu haya, na ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wewe umepatikana, ndiposa tuweze kusikia neno la Bwana. May God bless you so much. So we have been talking about unlocking your greatness, na sitaki nirudi sana to we are talking about the 7 steps to unlock your greatness. Na moja tukaona it's being conscious of the voice of God. Tukaona pia it is taking God's instruction and following them. Ama take God's instruction and follow. And the third one tuliona jana, it is being courageous. Na tunapoendelea kidogo tunaweza, there is a word of God in Exodus 2. Ukisoma hapo 1 mpaka 10 utaona vile Musa alipokuwa akizaliwa and how there were two midwives ambao walikuwa wamepewa instruction na Mungu. I mean na the king in that time, ya kuwa wakiona a Hebrew boy akizaliwa waue. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa ni watu huwa I count them to be so much courageous, kwa sababu tunaonaga wakati wote amri ikitoka kwa serikali inakuwaga lazima ifuatwe. Bwana Yesu asifiwe. Don't know who remember the Michuki rules. Eh? Ungejaribu kuingia kwa hiyo gari uone unaambiwa ukae mtu wa nne, unakataa. Actually wewe ndio ulikuwa unakataa kuingia kwa hiyo gari kwa sababu ulijua amri imetolewa na kuna madhara ya kutofuata hiyo amri. But we see these two ladies, because of the courage they had, walisikia maagizo, but the Bible says they could still let the Hebrew women give birth. Na wakakuja na ka strategy ya kuambia the king that the Hebrew women are not like the Egyptians women, kwa sababu huwa wanazaa kwa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Na that is a courage that was very much hidden in them, ya kuweza kutofuata maagizo ambayo ni maovu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio ninasema we have to be courageous to that point ya kuwa you are in a certain company, you are in a certain area, na kuna amri imetolewa na mkubwa, lakini sio amri mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haiambatani na imani yako. Because many people fail, na mtu anajipea sababu ya kuwa ni kwa sababu nisilose kazi. Hallelujah. There are some companies where corruption is from the head. Eh? Si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ndio unatumiwa kumaliza the transaction of corruption. Bwana Yesu asifiwe. So you are supposed to be courageous is enough na kukataana na hilo jambo ambalo linakutia kwa dhambi, ingawaje ni amri imetolewa na mkubwa. We usually say Mungu huwa anafanya nini? He knows how he does work. There is a person who was giving us testimony here after deliverance class. Na akajua hata hizi bribe za barabara sio mzuri as we thought. Na aliamua siku moja, na alikuwa anafanya kazi ya kupeleka mawe hizi za kutoka Ndarugu hapa, ni enzi hizo. Na he decided, I will not be giving up money. Bwana Yesu asifiwe. Na alianzia na askari wa kwanza, akawaambia, mimi kuna kitu moja nimejua. Na he knew that the word of God is strong and powerful. Yaweza jipigania, kwa sababu alisema yeye atanena neno la Bwana. Na akasema kuna kitu nimejua, na kuanzia siku ya leo mimi nikaona sitarudi kuwapea pesa, either munishike ama munisamehe tu, kwa sababu niliona ya kuwa bribe Mungu ameikataa katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa anatuchekesha because he gave a testimony. Aliitwa kubafu, na the first Part ya kwanza ya tuseme aje, the station ya kwanza ya hao polisi mpaka kwenye alikuwa naenda na huko Mai Mahiu kupeleka hiyo mawe. Kwa kila polisi alikuwa anamwambia hivyo, na ni kama nao polisi walikuwa wametiwa hiyo jina ndani yao, wanamuita kubafu, ondoka hapa, enda. And from that time he decided he will never do it. Bwana Yesu asifiwe. I still believe he's, because he's not from our church. So ni alikuja akasoma darasa na akatoka. But as he left he could not give a bribe na hakuacha hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. So alikuwa anahakikisha kiroli yake iko sawa. So I wish we could twaweza fika hapo. Tumekuwa tukifunzwa about defending our faith. Bwana Yesu asifiwe. And why many people tumekuwa sisi ndio tunafungilia watu kumpenda Mungu, kuingia katika wokovu, because many people wanasimama pale kwa mlango. The image that you are portraying to the world does not show Jesus. Eh? Kwa hivyo mtu anafanya kama vile mtu wa dunia anafanya. Kuna kosa utofauti. Na ndio unasikiaga mtu akiuliza, then kama wokovu ni hii, si afadhali nikae tu kwa dhambi? Kwa sababu haoni utofauti ya mwenye ameokoka na mwenye hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. So we have to have that courage, like the one that had that midwife ambaye alikuwa anaitwa Shifra and Puah. Na walikataa na wakasema sisi hatutafanya hivyo, hatutaua hawa watoto. And the Bible hapo chini inaendelea kutuambia that God gave them their own families. Bwana Yesu asifiwe. So there is a reward ya kuwa na courage ndani ya Mungu ukitetea neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuwa saa ingine utapitia changamoto. Kuna hata waweza hata futwa kazi kwa sababu umekataa kusikizana na maovu ambayo unapaswa kufanya. But at the end result, God honors that what you have done. Bwana Yesu asifiwe. Na anaweza kufanya nini? Kukusaidia. Hallelujah. So the third one, nataka twende kwa haraka kwa sababu naona sina time, ningeendelea kuchambua hiyo, but we can continue. It is know what you carry and fan it. Ujue ni nini hii huwa nimebeba. Bwana Yesu asifiwe. Ukisha, because you are unlocking your greatness. Tukaanza kusema Mungu ni mkubwa. Na kwa hivyo chochote aliachilia tubebe ndio tuweze kumanifest his power and glory here on earth, nayo ni kitu kubwa. Kwa hivyo wakati you continue seeking God, utajua uliitwa ukiwa nani. Bwana Yesu asifiwe. Kaa sasa tumekuwa na deliverance class siku ya leo. Na kumalizia, Mungu amesema anajiinulia intercessors wa mataifa, watu ambao ni manabii wa mataifa. Si huyo mtu amejua kuanzia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Labda hakuwa anajua, lakini after knowing, what do you do? Hallelujah. Because most of us tumeambiwa, tumejua nini sisi ni akina nani, lakini we have not taken any step towards what we have been told we are. Kwa hivyo tunabakiki katika ile state tu ya how I have been all my days. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona katika 2 Timothy, it is a word that we know very well, but let us read together. When Paul was telling Timothy what to do with the gift that he had. 2 Timothy 1 from verse 5. Tutasoma 5 and 6. 2 Timothy 1:5. I am reminded of your sincere faith, which first lived in your grandmother Lois and in your mother Eunice, and I am persuaded now lives in you also. For this reason, I remind you to fan into flame the gift of God which is in you through the laying on of the hands. For the Spirit God gives us does not make us timid, but gives us power, love, and self-discipline. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anamkumbusha Timothy ya kuwa kuna gift that ameinherit. Na jana nikasoma nikasema ya kuwa we tend to think that we always inherit bad things from our generation. There are also good things that we can inherit from them. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna watu kwao utajiri hawang'eng'anagi. That is a good thing to inherit. Bwana Yesu asifiwe. So tunapong'eng'ana na kitambo nilikuwa tu naangalia naona tu macho yangu ilikuwa inafungukia yale mambo mabaya tu ya kwetu. Lakini as I continue, I don't know, Mungu tu siku moja akanionyesha one strength of our family. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaamua I will have to learn for this. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sio lazima uonage zile vitu baya. Kwa hivyo kuna kitu mzuri, labda kwa kina Timothy kulikuwa na mambo ingine ambayo ilikuwa mazito and he had to disconnect himself from them, but there is this one that he got from the parents. Bwana Yesu asifiwe. Yani gift of faith, yani ile sincere faith. Hawakung'eng'ana kuamini Mungu. Na tunaambiwa haikutoka kwa mama yake, ilitoka from the grandmother, ikakuja kwa mama yake, alafu sasa ndio anaambiwa na Paulo, hiyo kitu ukiona imetoka kwa shosho yako na ilikuwa kwa mama, hata wewe haukosi unayo. Bwana Yesu asifiwe. So ni kumaanisha it is also good to check in your family lineage ni nini kitu mzuri I can find and get it because it is in our family. Bwana Yesu asifiwe. And that is how he is being told now, fan it to flame. Kwa sababu ukipokea hiyo kipawa, na ni kama vile tu tunasemaga deliverance. When you have inherited maybe an evil spirit, if you don't strengthen it, inakaaga tu ikiwa weak. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio huwa unaona inakusukuma ndio uende kwa wachawi na waganga to strengthen it. Bwana Yesu asifiwe. Nayo hii gift ya Mungu nayo hata nayo inatakaga kuwa strengthened na maombi. Bwana Yesu asifiwe. To seek God, to live a holy life. Hallelujah. Haya mambo yote inafanyaga hiyo kipawa iko ndani yako. Ni hivyo sasa alikuwa anaambiwa you have to fan it so that sasa iwake moto iweze kuleta ile mazao inapaswa kuleta katika maisha yako. Nasi jioni ya leo we have the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. And by the leading of the Holy Spirit, we are able to fan that what you have started to know that you have. Hallelujah. Na tumeendelea kuona ya kuwa these gifts zingine zinakujaga by the laying of hands. Bwana Yesu asifiwe. So it is Paul is telling Timothy that for this reason I remind you to fan into flame the gift of God which is in you through the laying on of my hands. Bwana Yesu asifiwe. So ukuje kwa sababu I am the man of God in your life. Mimi, I am the representative of God. That is what he was telling him. According to, I think it's Hebrews 5 chapter 1, inasemaga ya kuwa Mungu anachaguaga mtu in the midst of others ndio aweze kumwakilisha. Bwana Yesu asifiwe. Amsimamie kwa mambo ya kiungu. Kwa hivyo na yeye Paulo alikuwa anamsimamia Mungu kwa mambo ya kiungu katika maisha ya Timothy. Na anamwambia that what you carry, it can be fanned by me laying my hand on you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So ni vizuri uangalie how many times have you been laid hands on. Bwana Yesu asifiwe. And then after being laid hands on, what did you do? Haya, wengine tunakuwaga laid hand on by good servants of God. And we are not ignorant. We are living at a very perilous time when the false prophets wameinuka wengi sana na wanajifananisha na prophets wa Mungu. Eh? Na ndio tunaambiagwa sio kila mahali unapelekaga kichwa ya Bwana Yesu asifiwe. Because pamoja na kufan kuna wengine utawakuwekelea mkono waimalize.
Bwana Yesu asifiwe. So it is good to check. So one, fanning of your gifts comes through the laying of hand. Na tunaona Paulo akimwekelea Timotheo mkono to fan that gift. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni kumaanisha your greatness is proved by the anointing of God. When you are laid hand on, kuna mafuta ya Mungu huwa unapokea. It is also, you can get it through impartation. Bwana Yesu asifiwe. There is a gift a man of God can have na a impact katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe, na uweze kuipokea. But it is also good to check after that, what do I do? Na nitawapeleka katika Biblia kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Elisha. Hallelujah. Elisha was able to get all what Elijah had. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliweza kumfuata sincerely. Eh? Leo tulikuwa tuna break the curse of mockery. Na watu wengi, why we don't get impartation from the men of God ambao Mungu ametuchagulia ni kwa sababu we mock them. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi pokea kipawa cha Mungu hapa kutoka kwa mtu ambaye wewe unamdharau, unamdhihaki, unamnena maovu. Bwana Yesu asifiwe. So it's a high time we train ourselves not to be talking ill of the servants of God. I love a singer from this church, anaimbaga anasema ya kuwa Mungu mwenye kumpea mafuta ndiye atamuuliza vile alifanya nayo kama haitumii vizuri. Kwa hivyo wewe achana na ye. Kwa hivyo ukiona mtumishi wa Mungu haendi kwa njia nzuri, wewe funga mdomo wako, achana na ye ama umuombe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kumnena. Because when you look at the life of Elisha, after now Elijah went and Elisha was left, there came another one that was called Gehazi. Bwana Yesu asifiwe. And Gehazi was not loyal as Elisha was. Na tunaona wakati Naaman alikuja kuleta kuponywa na akaona atoe dhabihu ya kurudisha shukurani kwa sababu ameponywa, Elisha alimwambia no. Why we do not know, lakini alimwambia we cannot, hatuwezi pokea dhabihu yako. Maybe he thought he will pay them for the gift of God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema hapana, wewe enda nayo. Lakini Gehazi alifanya nini? Aliangalia tu hivi akaona Elisha amerudi kwa nyumba, shwa, akarudi, akakimbia, akamfuata. That is disloyalty. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni maagizo gani ambayo mtumishi wako wa Mungu huwa anatoa na unaifuata ikamilifu? Ama wakati mwingine wewe ndio hata wa kustrive na kuleta wengine katika strive zako, ukisemaga ona vile wanatuambia saa yote ni kutoa pesa, sijui saa yote ni kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo ndio huwa inafunikia the greatness that you carry. Bwana Yesu asifiwe. So you want your greatness to be unlocked, you have to be loyal to your servant of God. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa uweze kumfuatilia na kuifuatilia kwa makini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende kwa haraka kwa sababu naona muda wangu ni mchache. We only have today and maybe tomorrow if it will be possible. So angalia uone chenye umebeba kama huwa unaifuatilia na unafuatilia kwa makini. Angalia kama impartation, do I really get hata ingawaje nawekeleagwa mikono, because you cannot receive when you have been mocking the servant of God. The other one is beware of counterfeit. Kwa sababu kama vile nimetoka kusema, there are so many false prophets ambao wamejiinua siku hizi. And what they are doing, they are giving counterfeit gospel. Tunaona ya kuwa kuna wanahubiri vizuri na Biblia, just like your Bible. Hata aweza kukuitisha yako tu na ufunze nayo. Lakini usipokuwa na discerning spirit, some of these teachings ni za kututupa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
So nataka tuingie katika First Samuel and verse 17. First Samuel 17. Naikosa. Na leo tuna mtu wa kutuwekea hapa. First Samuel 17 and tuende hapo 38. Then Saul dressed David in his own tunic. He put a coat of armor on him and a bronze helmet on his head. David fastened on his sword over the tunic and tried walking around because he was not used to them. "I cannot go in this," he said to Saul, "because I am not used to them." So he took them off. Then he took his staff in his hand, chose 5 smooth stones from the streams, but put them in the pouch of his shepherd's bag, and with his sling in his hand approached the Philistine. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni David wakati alienda kupeleka chakula kwa watoto wao ambao walikuwa katika vita. Na akakuta there is one, this man Goliath, ambaye alikuwa ametisha jeshi la Israeli. Na kwa hivyo akaamua, mimi nitaenda kupigana na yeye, because he had had an experience with God at the wilderness. Alikuwa ameona vile Mungu amemshindania akiua duba, akiua lion. Na akajiuliza, if God did that, does it mean that he cannot do it now? Bwana Yesu asifiwe. Now that is a challenge to all of us. Ushindi wako wa jana should give you courage to face a challenge that you are going through today. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, kwa sababu unao uhakika ya kuwa Mungu mwenye alinishindania jana, hata katika hii atanishindania. So akaweza kuenda na Saulu akasikia kuna kakijana kadogo kamekuja na kanasema katapigana na nani? Na Goliath. Na huyu mtu alikuwa ametisha the whole army. Kwa hivyo anamuita amvalishe nguo ambazo ni za army ambazo ataweza kwenda kupigana nazo. Na alikuwa ashazivaa, lakini wakati alitembea hivi akasikia hapana, mimi hii mambo sijazoea. Bwana Yesu asifiwe. I pray that God will give us such a high discerning spirit. Ya kuwa you can find a crusade mahali kusimama tu kwako hivi una discern, aha, roho mwenye ako hapa sio roho wa Bwana, unatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kanisa ukifikiria ni kanisa mzuri na inahubiriwa vizuri, wanaibaji wanaiba vizuri, because of the discerning spirit that you have, unaingia katika hiyo kanisa na unasikia hapana, hapa ingawaje wana worship hivyo vizuri, hakuna Mungu hapa. Because those are the levels that will make you now unlock that greatness. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu we are usually trapped kwa sababu ya mambo kama hayo. Hallelujah. Na tunaona ya kuwa he discerned, nikitoka na hizi nguo mimi sitaweza kwenda kupigana na huyo jamaa. Bwana Yesu asifiwe. So I have to go the way I know that I should go. Hallelujah. Kuna maombi zingine tunaombeshwa, eh? Unazionaga kwa na simu mmeziomba. Our Father, ile ombi la Our Father in Heaven, unaambiwa uombe mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta mtu anaomba akifanyaga hivi mbili mpaka amalize. Lakini ni wapi kwa Biblia tumeambiwa tuombe hilo ombi mara 7? You know, everything that you hear the servant of God saying, you should check, is it really in the Bible? Bwana Yesu asifiwe. Ni hizo, ni kama hizo nguo tu zenye zilikuwa zimevaliwa na nani? Na David. Eh?
Wakati tuna Reverend ananichekeshaga akituambia hapa ati unasimama kama tea upakwe mafuta ama uoshwe. Bwana Yesu asifiwe. Those are wrong doctrines. Na hizo ni kama hizo nguo zenye David alikuwa amevaa. Na akasikia hapana, hizi sio nguo zangu. Bwana Yesu asifiwe. So sijui kama utaniulizia neighbor kama kuna kaguo alivaa kama ka David. Hallelujah. Kama alikuwa amevaa kanguo kama hako, ama kama saa hizi bado anakavaa, aitoe tu. Bwana Yesu asifiwe. Because when David noticed that I am in the wrong attire, he had to remove it. Na hakuogopa, hata tukishikanisha na yenye tumetoka kusema, he had the courage enough. Imagine Saul was a king. Ni kama sasa uende State House na umepewa, umesema I want to do ABC, uambiwe instructions zenye utafuata ni hizi. Imagine yourself now telling the president, no, I cannot use that instruction. I have my own. This guy was very courageous. Bwana Yesu asifiwe. Kuweza kumpinga the king. Hallelujah. But how many times tuna hata marafiki wako wanakukosesha njia? Some merry go round zingine wamama wanajishikanaga nazo ni za ushetani tu. Bwana Yesu asifiwe. How can you go to ask for inaitwa aje? At a blessing from the parent, and the kind of people you carry wanaongea vile wanataka kwa gari, wana matusi. Sijui anga mmebeba, sijui pombe, sijui mmefanya nini. Lakini wewe ni intercessor wa kanisa ya kwenyu. Bwana Yesu asifiwe. So ndio nilitoka kusema kuna mambo lazima utaamua, haya nitayaacha. Kama vile David aliona hizi nguo sitaenda nazo because they were counterfeit. And what he did, a counterfeit in fact, counterfeit means it's made to look exactly like original in order to trick people into thinking that they are getting the real thing. Na hizi tumeona hata wakati tunanunua nguo. Nguo ikitoka ambayo ni original, kuna watu wanakimbiaga kutuletea counterfeit. Na utadanganywa saa zingine na ununue kama bei ya original. Bwana Yesu asifiwe. So na kama hivyo kuna counterfeit preachings ambazo tunahubiriwa. Counterfeit services, miracle services ambazo zinafanywa katika makanisa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikasema if you don't have a discerning spirit, utajikuta umejiingishana na haya mambo na itaweza kukusumbua. So Sauli yeye alikuwa amezoea kupigana akiwa na hiyo ama akiwa na helmet kwa kichwa, akiwa na koti mzuri, akiwa na sword and all that. And he thought that David could do the same. But David was used to, he was not used to them. Bwana Yesu asifiwe. So, beware of what you are given by other people. Beware of what instructions you are given by other people. Kwa sababu waweza kukupea ambacho huwa wanatumia wao na haiwaharibiki. Naona leo tuna young people wengi. Bwana Yesu asifiwe. Katika hayo mashule unaendaga unakuta wengine kwao walizoeaga hata kuvuta bangi. Yaani hata haoni kama ni kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe akikupetea lazima utaruka akili. Bwana Yesu asifiwe. So beware of what you are being introduced to. Ndiposa uweze you to guard that what you carry. Bwana Yesu asifiwe. Because we are talking about unlocking that greatness. So David, in believing that those were the right attire for the battle he wore, he tried to use them. He took a step or two to see that it was what it was like. Yani he was trying to move. But the Holy Spirit quickened him and he protested. Na akasema, I cannot wear them.
Bwana Yesu asifiwe. So the devil tricks people in different things. There are also counterfeit songs. Bwana Yesu asifiwe. Na unaisikia inausifu Mungu, but you don't have a discerning spirit. There is a song we were listening na karibu tukuje kupresent hapa na watoto, but mtoto mmoja Mungu akampea discerning spirit. Mtoto. Eh? Na akatuambia, teacher, sikizeni hapa vizuri, sikiza, sikiza vile anasema. Ati dance for the devil. Saa hizo imefichika sana hivi kwamba huelewi. Bwana Yesu asifiwe. Na kabisa tukaweka mpaka hii slow motion ndio tuelewe huyu mtoto ni nini anatuambia. Akatuambia, mimi nimesikia hivyo teacher, hebu sikizeni. Bwana Yesu asifiwe. And for sure tukasikia that, na hiyo song sina trend all over na watu wanaiimba. Bwana Yesu asifiwe. So what will help us in these last days is to have the Holy Spirit in us. Because actually when Jesus was leaving this world, he said, sitawaacha kama watoto yatima. I will not leave you like orphans. I will leave you with a friend, with a helper who is the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ambaye hujajazwa na Roho, ng'eng'ana na Mungu ujazwe na Roho. Ndiposa aweze kukuongozaga. Unajua. They are counterfeit ceremonies. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona ni ceremony mzuri, eh? Na chakula imetandazwa hapo vizuri, buffet unaenda ukikula vizuri, eh? Bwana Yesu asifiwe. Lakini zile ceremony zimefanyiwa hiyo chakula ni mbaya. If you don't have a discerning spirit, utaenda na utajichanganya na utajiletea mapepo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So may God help us. There are people who give counterfeit advices. Umekuja na una shida ya ndoa, una shida ya biashara, una shida ya eh? Kwani watu wenye wanapelekanaga kwa wachawi ati ndio ukapate mtoto? Si hao ni watu wanakuwaga, that's a counterfeit advice. Si ni ukweli? Anakupea advice ambayo sio sawa. Lakini kwa sababu na wewe mtu amekuwa uko, yani hajielewi, unafuatana na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. And you end up exchanging your destiny. You end up becoming mtu ana end up kuwa very useless, ingawaje angekuwa mtu wa maana. So what will help us is to allow the Holy Spirit to lead us. Kama vile aliweza kusaidia David. Na tuone katika the same 1 Samuel 17, verse what? Is it 34? Let me check first. Yes, it is verse 34. Inasema, but David said to Saul, your servant has been keeping his father's sheep. When a lion or a bear came and cried and carried off a sheep from the flock, I went after it, struck it, and rescued the sheep from its mouth. When it turned on me, I seized it by its hair, struck it, and killed it. Your servant has killed both the lion and bear. This uncircumcised Philistine will be like one of them, because he has defiled the army of the living God. The Lord who rescued me from the power of the lion and the power of the bear will rescue me from this hand of the Philistine. Na tunaona Saulu akimwambia, go and the Lord will be with you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kuwa wakati tumesimama na kutetea imani ambayo tunajua na kutetea kusimama na neno la Mungu ambalo tunajua, our enemies, we have overcome them. Bwana Yesu asifiwe. So we have to kuwa na courage na tuweze kusimama na neno la Bwana kama vile lilivyo. The moment we refused to use counterfeit, Bwana Yesu asifiwe, Ukataane na haya mambo yote, Mungu mwenyewe anakujaga na anakupigania. Umekataa to take those bribes, unakuta Mungu anakufungulia njia ambayo utapata pesa. Umekataa kutafuta wengine wanapata vitu za magendo and all that. Mungu biashara yako yeye anakuja na anakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Umekataa kufuata njia ambazo unapewa za naweza, unajua mzee akitoka nje ni vizuri sijui umwendee nini. Haya mambo inafanyikaga. Ha? Sijui unapewa concussion umwekeage sijui kwa chakula. Si kitambo walikuwa anasema wawekewe kwa maji, lakini sasa nayo teknolojia ituletea shawa. Sasa utashindwa utamwekea kwa maji gani? Bwana Yesu asifiwe. So haya mambo yote ukikataana nayo, God has his own way to heal that marriage. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So Mungu atusaidie. So the other thing that we learn from this verse is there is the past victory that David was referring to. Bwana Yesu asifiwe. Ebu angalia kwa maisha yako ni wapi Mungu ashawahi kushindania. And then uangalie changamoto ambayo unaendelea nayo saa hii, saa hii. Na alafu wewe ujiulize, why am I not able to trust in this God? And yet alinishindania jana. Now the Bible says that he is the same yesterday, today and forevermore. Kwa hivyo lazima uweze kumwamini huyu Mungu. Because if you don't trust God, that is how you are waved by in different other ways. The other thing that David knew, he knew that God had power to defeat the uncircumcised Philistine. He knew. He knew his God. He referred the past victory. Akaona kumbe si huyu Mungu ndiye amekuwa na mimi. Hata hakuna mtu alikuwa huko amchukue video ati aonyeshe. Unajua angemuonyesha amwambie ona vile nimekuwa kwa wilderness nikifanya. Hakuna. But he was able to remember this is what God has been doing to me. Bwana Yesu asifiwe. So God is powerful. Hallelujah. So you have to believe that God is powerful. Unatishwa ni ukweli na wachawi na waganga. Hata wamekuzunguka katika hiyo biashara yako, unajua huyu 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 ndio ananiendeaga kwa wachawi. You just ignore that person. Bwana Yesu asifiwe. Because you know my God is powerful. In Isaiah 54 and verse 16, anasema yeye ndiye aliwaumba hata hao wachawi na waganga, hao ndio aliwaumba. Watu wenye wana destroy ndiye aliwaumba. Hata chenye wanatumiaga kudestroy bado ni yeye aliumba. But the assurance he gives me now in 17, where he says, but no weapon they form against me shall prosper. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kuwa if I know that my God is powerful, in every situation I'll speak this word of God that we said it is him himself. Na anashuka na anaweza kujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So do you know you are God? And do you know what God can do for you? Wewe sasa ujijibu hapo. So lazima to renounce every counterfeit in our lives so that we are able now to receive the discernment of God in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri, ni changamoto kila mmoja wetu. We challenge ourselves with this word. Hallelujah. That we are able now to tuweze kufuatilia Mungu. Tuachane na ile mafunzo yote, elimu yote. In fact, the Bible says elimu yote ambayo inainuka kinyume na elimu ya Bwana itamalizwa. Bwana Yesu asifiwe. So it is good that we seek God and let him lead us according to his ways.
Na nimeona saa ndizo hizo zimeisha, so I can siwezi ingilia kwa hiyo ingine. If we find time tomorrow, we shall come and finish. So tuweze kusimama kwa miguu yetu na tujitolee sadaka zetu, na tunapomaliza, I'm making an announcement ndiposa to our camp imefika sasa, and it shall be on Monday 24th, coming Monday. Kwa hivyo watu watuletee watoto. It is ages from 13 to 19. Malipo ni 2500, na venue haiko mbali, iko hapa Ndarugu kwa wenye ni wa Juja na wenye ni wa mbali. There is a contact number in those flyers ambazo ziko all over katika mitandao yetu, na ninajua Mungu ataendelea kuwabariki. So mtuletee watoto wenyu. We know one mandate of this altar is raising a godly generation. Kwa hivyo even as we raise godly generation, don't let yours be left out. Na Mungu atatubariki. Tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tuna kuabudu, tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, nasi tunasema wastahili ewe Bwana, unastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, haleluya, kupokea utukufu. Tunatangaza wastahili ewe Bwana, haleluya, wastahili ewe Bwana, unastahili hili ewe Bwana, haleluya, kupokea. Oh, tuna imani wastahili ewe Bwana, unastahili ewe Bwana, unastahili ewe. Oh, hallelujah. Oh, shatarabazeka maganda. Siuingie dakika moja na umwambie Bwana unastahili sifa na utukufu Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, ni asanti Baba yetu wa mbinguni kwa sababu uliniumba nikiwa na ukuu ndani yangu. Na Bwana wa rehema, wiki hii umenifunza how to unlock this greatness, my Father. Yes, I thank you because in due time I will know, I will be able, dear Lord, to live the life that you predestined for me way before that I was born in, I was became in my mother's womb, in the mighty name of Jesus Christ. Na ndiposa Bwana, adhuhuri ya leo ninakushukuru Bwana wa mbinguni for the greatness that I have, O God. Thank you because it is you who knows what I'm supposed to manifest in this generation, our Father, in the mighty name of Jesus Christ. Na ulianza kuniambia nisikie sauti yako na niweze kukufuata Bwana, katika jina la Yesu Kristo, niweze kukufuata maagizo yako.
Bwana wa rehema, katika jina la Yesu Kristo. Ramashata mazoka baganda rabazoria. Asante ni kwa sababu wewe peke yako ndio waweza nipea courage. Uliambia Yoshua wakati alikuwa anachukua mamlaka kutoka kwa Moses, you have to be courageous. Remashanda mazoka baganda rabazoria. Na afternoon ya leo unaniagiza lazima niwe courageous kwa sababu ya the greatness that I carry. Oh God, I surrender to you, my Father, in the mighty name of Jesus Christ. Remashanda bazoka baganda rabazoria. Ni kwa sababu wewe peke yako Jehova ndiye utanipa hata huu ujasiri Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Remashata bazoka baganda ramazeria, remashata mazoka baganda rabazeria, remashata mazoka baganda ramazeria, rekabaganda bazoria, shatamazoka baganda ramazeria. I surrender, Lord, to you, our Father, in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit of God. Remashata mazoka baganda, because you are in our midst to meet with us this afternoon, in the mighty name of Jesus Christ. Remashata rabazeria, we have come weary, our Father. May you give us strength, oh God, in the mighty name of Jesus Christ. Remashata rabazeria, rekabaganda bazita rimashanda, remashata mazoka baganda ramayande, reketeri bashata mazoka baganda ramazoria, katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father and my God, we worship you, Redeemer. Rimama mama mashanda, remama mashetere bayande, rekerere bashanda mazeka rabayande, reketeri bashanda. Let every counterfeit fall off now in the mighty name of Jesus Christ. Remashanda bazeria, rekamaganda. Wengine tulifunzwa Bwana mafunzo maovu tukashindwa kukuamini Jehova. Remashanda mazeria, let every counterfeit fall off now in the mighty name of Jesus, that we are able to have, oh God, the real faith, our Jehovah, in the mighty name of Jesus Christ. Wengine walipitia, tulipitia Bwana in wrong doctrines, our Father, and we got false faith, our Father. Rabashanda Rabazeria, Rekabaganda Bazita. Let every false faith go now in the mighty name of Jesus Christ. Ramashanda, ndiposa tuweze kukuamini Bwana katika jina la Yesu Kristo. Rekabaganda bazoria, shatamazoka baganda ramazeria, kama vile Daudi alivalishwa mavazi ambayo haikuwa ya maana, wengine wamevalizwa mavazi from the wrong teachings, our God. Have your way, Jehovah Lord, in our midst, in the name of Jesus. Remashanda, let every counterfeit go now in the mighty name of Jesus Christ. Ramashata bazoria, rekamaganda na maseketaya. Wengine si tumefunzwa kuita dhambi challenges, oh God. Sharabazeka maganda, na kukuogopa kukaondoka katika mioyo yetu. Utusamehe Jehovah and give us a new beginning, our Father, in the mighty name of Jesus Christ. Ramashanda rabazeria, rekabaganda bazita rimakanda, rabashata mazoka baganda na maseketaya. Na kuna watu nasikia haya mambo yamekuwa kama kufuri ambayo imefunga maisha yako, na hiyo kufuri inaondoka sasa. Inavunjika sasa. Na kwa sababu hii ni madhabahu ya deliverance, ukisikia kitu inatoka wewe kubali itoke tu katika jina la Yesu Kristo. Ramashata rabazeka baganda rabazoria reka baganda na maseketaya, kwa sababu kuna makufuri zinafunjika sasa. Sheka baganda, kuna makufuri zinafunjika sasa katika jina la Yesu Kristo. As the greatness is being unlocked. Reka rabashanda bazoka baganda rabazoria, reka baganda bazita shata mazoka baganda rabazoria. Holy Spirit of God, take over now Yes, in the name of Jesus Christ, unlock the destinies of your people, oh God. In the mighty name of Jesus Christ. Si wewe Bwana ndiye unatujua. Wewe ulituumba na ukajua the greatness that you have put in each one of us, oh God. Remashanda Bazoria. Na ninasikia kwa moyo wangu kuna watu walipitia njia ambazo zilifanya that greatness to be locked. Shata Ramazeka Baganda. Let it be unlocked now. Let it be unlocked now. Let it be unlocked now. Thank you, Holy Spirit of God. Shata Rabazeka Maganda Rabazoria. Rema Shata Mazoka Baganda Rabayande. Nasete Ribashata Yanda Rabazori Bakanda. Ha Rabashanda Ribakata Ramazoria. Remashata Mazoka Baganda Namasokotaya. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. We worship you, Lord. Take over, Holy Spirit of God. Just concentrate on God now. Kwa sababu kuna watu wanabadilishiwa maisha yao adhuhuri ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kuna counterfeit zinaondoka katika maisha. Zingine ni teachings ambazo ulipewa ukafunzwa mafunzo maovu na ikafunga imani yako. And you think you trust in God in which you don't. Remashanda Bazoria. Wacha na ikaondoke katika jina la Yesu. Ingine ni uoga inaondoka. That the courage of God may yaweza pata nafasi katika maisha yako. Remashata Mazoka Baganda. We give you worship, our Father. We give you glory, our God. Wengine wanapewa uweza wa kusikia Mungu. Shatarabazoka Maganda. Remashata Mazoka Baganda. Kwa hivyo kuna masikio ya kiroho inafunguka adhuhuri ya leo. That you are able to hear from, you are able to hear God. In the name of Jesus Christ. Lord, we thank you. Lord, we glorify your holy name. We thank you, Holy Spirit of God, for what you are doing in our midst. Receive all the glory, our God. Sharamazekere bagande. Hii ni nafasi yako Bwana tunakupa. We allow you now, Lord, to take over. Nikasema ukisikia kitu inatoka wewe kubali itoke. Kuna wenye ni counterfeit zinaondoka. Kuna wenye ni fear inaondoka. And your greatness is being unlocked. We thank you, Holy Spirit of God. We give you worship, our Father. We give you glory, our God. Blessed be your name, our Father. Wengine wanapokea the courage of God. Jambo haukuwa unaweza kukataa, kuanzia siku ya leo utaweza kuikataa. Kama vile David aliweza kukataa kuvaa nguo ambazo hazikuwa zake. Kama vile Sifra na Pua waliweza kukataa maagizo ambayo waliona ni maovu. And that one is for a particular person. God, touch your people. Shatarabazeka maganda. Kuna jambo umekuwa hauwezi kuliacha, lakini huo uweza umeshuka sasa katika jina la Yesu. Lord, we thank you. Lord, we give you glory. Lord, we give you all the adoration. Asante kwa sababu ya kuwa pamoja nasi. Na asante kwa uwepo wako Bwana ambao ni mwingi. Even as we part ways, our Father, we Let your presence to go with us, our Father, back in our marriages, back in our homes, back in our businesses, in our places of work, our Father, in the mighty name of Jesus Christ. Na Bwana wa mbinguni, nanena baraka zako katika maisha ya kila mmoja amehudhuria lunch hour za siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Your blessings, Jehovah Lord, that are beyond our understanding, our Father, for the glory and honor of your name. Bwana, tunanena amani yako katika familia. Na kama kuna mmoja ametoka familia ambako kuna vita, Bwana wa mbinguni, tunanena baraka zako katika hiyo familia usiku, asubuhi ya leo. Bwana, lunch hour ya siku ya leo tuna teenagers ambao wako hapa Bwana. Some could come from families that are not together, King of Glory. Tunanena baraka zako katika hizo familia katika jina la Yesu. Uhusiano mwema Bwana ya wazazi wao katika jina la Yesu Kristo. Lord, we refuse our children to live a painful life under parents that are not responsible, oh God. Come through for them, our Father, we pray, in the mighty name of Jesus Christ. Lord, we worship you. Lord, we honor you. We glorify your holy name. We thank you even as we spend the rest of the day. Let the Holy Spirit guide us. That give us the discerning spirit, our Father. Ndiposa ile mitego yote adui ametuwekea tuweze kuepukana nayo kupitia mwongozo wako Roho wa Bwana katika jina la Yesu. Now I release your people with your blessing, with your favor, King of Glory, and we declare your victory upon our lives now and forevermore. And this we pray in the name of Jesus Christ. We pray, believe, and give thanks. Amen. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Amen. Shalom. God bless you so much.